Kwa majina naitwa Edita Godfrey, ni mkazi wa mtaa wa Uwanja Nyankumbu.
Mkazi wa
Huyu mtoto aliyeungua alikuja hapa na shilingi 100 mbovu kununua sambusa. Alipofika hapa nikamwangalia ile mikono nikatamaki, wewe umefanya nini? Akaniambia nimeunguzwa na bibi mikono. Amekuunguza hii mara ngapi? Akanijibu hii ni mara ya tatu. Hii ni mara ya tatu, ulifanya nini? Kila nikila kwa jirani au nikidokoa mboga ananiunguza. Nikamuuliza kwa nini unadokoa? Akasema bibi anaondokaga asubuhi, anaenda sokoni, arudi mchana. Nikiwa na njaa ndio inabidi nifanye nini? Nidokoe. Nikamwambia haya pole. Nikachukua ile shilingi 100 ilikuwa ni mbovu, nikaitupa, nikachukua sambusa mbili nikampa. Walikuwepo na watu, nikawa nimeambiwa tutoe taarifa. Hasa bahati mbaya mimi simu yangu ilikuwa imepotea, maana namba za viongozi nilikuwa nazo. Ikabidi nipige ile namba ya 116, nikawa nimetoa taarifa. Sasa sijajua, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nyie waandishi wa habari mmefanya nini? Mmefika na mwenyekiti. Napofahamu ndio hivyo.
pengine na ongea kwa sauti. Twili. Twili ndo nini?
Karanga zile.
Ulidokoa twili ukala wewe alafu bibi alivyokuja
Kuunguza jiko.
na nini Na moto. Moto aliutoa wapi?
Kwa jikoni.
Ulikuwa jikoni. Wakati anakuunguza wewe kulia.
Ndio.
Ehe, bibi akasemaje?
Sema chochote.
Naam?
Nitasema chochote.
Sawa. Wakati bibi anakuunguza wewe ukulia,
Ndio.
ulimwambia nani? Wewe cha msingi bibi ulimchoma kweli au kumchoma?
Nilimchoma.
Alikuwa amekosa nini?
Kama hivyo alivyokuambia kwamba
Naam?
Kama ilivyokuambia kwamba alikuwa amedokoa karanga.
Sawa, pengine baada ya kudokoa karanga wewe uliuzika na kipi?
Niliona kwamba ataendelea na tabia, ataenda na kwenye miti mingine akadokoa.
Kwa hiyo ulikuwa ni kwa ajili ya
Ile asili.
ulikuwa kumuonya. Kwa ajili ya kumuonya.
Anyamaza.
Lakini sasa uone kwamba ulimchoma sana.
Anyamaza. Anyamaza.
Sawa, pengine sasa mama unajisikiaje mtoto alivyoungua mpaka?
Najisikia vibaya na ndio maana naendelea kumhudumia. Ningekuwa najisikia vizuri nisingemhudumia. Hapa tuko kwenye tiba. Sema tu mchana ndio tumwekeagi dawa kulingana naye na maji anayochezea. Tunamwekeaga kila siku usiku dawa.
Sawa, pengine kwa hiki ulichokifanya mama utarudia tena kumchoma mtoto?
Sitarudia.
Na kwa nini umchome mtoto?
Umejutia.
Ni kupitiwa, yani kama vile shetani amekutuma. Hata yule anayeenda kuiba anaenda jazamilia, isipokuwa anakuwa ni shetani, anakuwa ameshafanyeje?
Aya, njoo kwanza, njoo. Twende, njoo.
Anakuwa ameshakutumizia. Hapo anayopanga kwamba nikaibe pale bila nguvu za shetani.
Kwani mara ya kwanza? Ni mara ya kwanza kumchoma.
Kwani kuna kovu nyingine ni wapi?
Ah, ni mara ya kwanza kumchoma.
Ndo mara ya kwanza nimekaa naye huyu mtoto ana miaka 3 sasa hivi yuko hapa, alikuja bado ni mdogo kama huyu hapa, na nimekaa naye na sasa hivi ndo amepata majeraha hayo hapo.
Una uhakika ni mara ya kwanza?
Ni uhakika si huyu hapo.
Hawajawahi kumchoma tena.
Unaitwa nani?
Huyu hajawahi kuungua tena.
Avelina.